Nikirudi kwa Sifuna, I think Sifuna wao ndio wamekuwa karibu na babu hata kwa maandamano. Mimi nashangaa sasa hii watu wakianza kusema ati Raila afukuze Sifuna kwa ODM. Watu wenye walikuwa nafaa wafukuzwe kwa ODM walikuwa hao kina Junet Mohamed au Maoria. Sifuna na mimi na blame Sifuna sana. Sifuna hana msimamo pia yeye. Kazi ya Sifuna, yeye anakuja anaongea, baadaye anakuja ananyamaza. Kama wewe sasa unasikia wenye wanasema hata si wananchi, wenye wanasema ni wafuasi wa ODM. Ndio wenye wanasema ufukuzwe ODM. Na mimi nasema Raila, hata msiambie Raila afukuze. Raila anaenda kuanguka AU, ambieni Anyang' Nyong'o afukuze nani, afukuze Sifuna. Juu sana sana hii chama mmebeba mkaona hii chama ni gold sana, mtu akikaa hapo ndiye atafaidika nayo. Na hakuna kitu yenye mtu anafaidikanga na hii chama ya ODM. Mwenye anafaidikanga na chama ya ODM ni mtu, ni nani? Ni Raila peke yake. So hii vitu ya watu wa ODM kukaanga chini, mnapangia watu wengine kutolewa kwa chama, hiyo ni ujinga mko nayo. Na hiyo ndio inafanya kwa hii chama ya ODM hakuna president atakuja kutoka hata mmoja. Hii chama ni biashara inafanyikanga. Unapata mtu kama mwenye amekuwa chama mwenyewe ndiye amefanya ubroka na chama kila saa. Amefanya ubroka na chama kila saa. Alafu ikifika mahali mnakuja kutuambia hapa ati mnataka kufukuza Sifuna kwa chama. Fukuzeni Sifuna kwa chama. Hata sisi hatutaki hiyo chama, hiyo chama hata tutaki. Hata ndio kwa sababu naambianga babu, sasa babu una ako na ile experience anaweza simama independent na akapita. Sifuna si lazima mkae kwa hiyo chama. Sasa Raila anaenda AU, akitoka AU anaenda Bondo direct. So hawa kina Mohamed, Junet Mohamed, hakuna kitu kingine wanaweza tusaidia. Huyu Joe, huyu nani Anyang' Nyong'o, ukiangalia Anyang' Nyong'o vizuri afya yake si ule mtu atakaa kwa hiyo chama sana. Na wewe ungebaki tu kwa ile opposition yenye ulikuwa tu kama Babu Owino. Sasa hii yote yangekuwa inatokea. Juu anaona wewe kama wewe uko mguu mwingine nje, mguu mwingine iko kwa serikali. Na hiyo mguu yote yenye iko ingine nje, ingine iko kwa serikali. Ni juu ya Raila Amolo Odinga. Nyinyi ndio mnafuata Raila Odinga kama kitu kingine. Raila alishapatiana chama. Ni nini mbaya yenye mnafuata Raila? Raila ni mzee, miaka yake inaisha. Anytime anaweza ondokea. Na nyinyi bado mnafuata mzee kama mnafuata huyu mzee. Mnafuata mahali nyota haiko. So chama ya ODM kuna wale tu viongozi wenye wako na nyota ya uongozi. Lakini ukikuja tu kwa mwenye chama mwenyewe, mwenye mwanzilishi wa chama, anaanga nyota. Yeye hako tu. Kazi yake ni kungojea serikali tu iingie na anaingia na dirisha. Hiyo ndio kazi yake. Alafu mnakuja mnasema watu wa ODM mnatuambia ati mnalia ati Sifuna kufukuza si shida, wacha afukuzwe. Si Babu Owino mmepiga Babu Owino vita mpaka jana mkaanza kusema ati Babu Owino amekula 43 million ya nini? Ya Dono Primary. So sasa mnataka kusema sasa juu Sifuna ako mguu mwingine nje mguu mwingine ndani. Hiyo chama sasa wacha niseme ni short. Hiyo chama imewekwa ni ya Wajaluo tupu. Juu kuanzia kwa Anyang' Nyong'o ukuja Mohamed Junet, hao watu wote wenye waliwekwa pale wanatoka wapi? Si ni Wajaluo wote? Sasa hii mkituambia sisi, mkisema ati Sifuna afukuzwe, sisi hatuna hata faida, hakuna faida yenye tumepata kutoka kwa hii chama ya ODM. Raila akiingianga kwa serikali, maendeleo inapelekwanga wapi? Inapelekwa huko Kisumu. Haya, hii maneno na reli ilipeleka ikafika wapi Kisumu? Mbona ikaenda mpaka Western? Na huyu mzaka hapa anatakianga watu wa Western mazuri, hatakianga watu wa Western mazuri. Yeye anajitakia yeye mwenyewe na watu wake. Na si mtu wa maendeleo, ni mtu wa maendeleo mwili yake na boma yake na bibi yake na watoto wake. Na ni mtu wa wivu kila mara. Si mimi naambia watu wa ODM, sisi hatuna hata share na hiyo, hatuna share na chama yenu. Na hakuna biashara tuko naye ya hii chama yenu. Kitu yenye inaitwa orange, hatuna shida nayo. Machungwa ni kitu ya kukata katikati na ukula au utupe kama imeoza. Sasa hii chama hakuna hapo. Mimi naambia Sifuna hivi, wewe pia wacha kukaa watermelon kila mara. Sukae kama mwanaume. Kama uko umebaki opposition, kaa huko. Hizi vitu za kuonanga ati Raila wakipanda akiingia kwa serikali mnamfuata ati mnaangalia huko mbeleni 2027 tena mpigiwe kura juu ya Raila. Raila ana kuna spirit ya kuwasimamisha ya kufanya nyinyi mkuwe wa nini? Mkuwe magavana au maseneta, na yeye mwenyewe hana hata nyota ya kusimama hata akuwe president.
Mimi hiyo ni ujinga. Mimi nataka kuambia watu wa ODM, na mimi narudia nikiwaambia chama ni yenu. Watu wote ukiangalia kutoka juu ni Wajaluo tupu wenye wamewekwa, na wote wenye wamewekwa pale akili zao ni mbaya tu na hawana network. Hao watu wamekosa. Ndio kwa sababu natumianga jina Airtel. Ukiangalia mtu kama Anyang' Nyong'o ni profesa, lakini ukiangalia network yake hana afya. Ukiangalia Junet Mohamed, huyo tu ukimlinganisha na safari na line ya Telkom ni tofauti tu ni kidogo. Ndiye ni binadamu, lakini network hana. Sasa hii ni vitu zingine zinafaa tuangalie. Wakina Sifuna, angalieni wale watu wenye wako kwa hiyo chama, wenye wamewekwa kwa hiyo chama. Ndio mnafaa mjue. Mimi nafurahianga sometime, waje leo niambie watu wa chama ya ODM. Mimi nafurahianga na sisi Waluhya. Leo nataka niwaambie ukweli. Sisi Waluhya tunafurahianga kitu moja. Mnasemanga sisi tuko na wivu na tunanga wivu. Kitu ya kwanza ni hii. Mtu amekuja anataka kura, ameuza sera zake. Tunampigia kura, si ati tunapigia mtu mmoja kura. Ule amekuja ameleta nini kwa meza, tunampigia kura, tunapigia huyu kura. Mnasema tunapiga madoadoa. Haikuangi madoadoa. Tunapenda watu, tunapenda kila mtu apate. Si kama nyinyi Wajaluo mnapiga kura kulingana juu mzee amesema. Alafu mzee mwenyewe akienda kupiga kura, ampige kura mnamfuata. Akitoka mnasema nyinyi mmeshamaliza kupiga kura. Hiyo ndio kitu inawapoteza. Na mwenye atanichukia nichukie. Lakini ukweli usemwe. So mimi naambia Sifuna, hiyo maneno ya kufuatafuata huyu mzee kila saa unamfuata fuata. Huyu mzee atakufanya utaisha kisiasa. Wakina nani wameenda wapi? Wakina Babu na Mwamba. So alikuwa na huyu Raila pamoja. Lakini wako wapi? So mimi najivunianga, mimi nikisema vizuri, heri nasema vizuri nikisema Babu Owino ako na advantage kubwa sana. Hata ground yenyewe imeamini Babu Owino anaweza simama. Pia wewe ungechukua ile mfano ya Babu Owino at least kuliko kubebwanga ujinga, mnabebwanga ujinga na huyu mzee kila saa. Hata usiposikia harufu ya Raila ama usiposikia harufu ya Raila uweze ukakuwa binadamu ama uweze ukakuwa mheshimiwa. Uweze ukamlamba, yaani uweze ukasikia tu harufu hata tu ile harufu tu yake na nguo zake. Uweze ukajiita. Wangapi sasa wanahangaika? Watu wengi wanahangaika sasa hii ya huyu mzee. Mimi namalizia nikisema hivi. Sifuna, wacha kufuata Raila Amolo Odinga. Wacha kufuata huyu mzee. Hiyo ndio kitu nakwambia. Wacha watu ODM waendelee na chama yao. Hiyo chama yao ni ile tu chama ya biashara na ya ubroka. Na huyu mzee aliweka chama yake kufanyanga ukateli fulani. Hiyo tu ndio chama aliweka pale. Hata ikiongezwa jina ingine NASA iongezwe nini? Yeye anakujanga tu anajuanga tu ni hii chama ni yangu, mimi ndio nilianzisha chama. Na nyinyi pia na akili zenu na mjiulizange kama yeye ndiye amekuwa chairman, ndugu yake amekuwa youth leader. Oburu Odinga ako na miaka ngapi ndio akuwe youth leader wa ODM? Anyang' Nyong'o ako na miaka ngapi ndio akuja ampatie sasa akuwe yeye ndio chairman leader? Alafu bado pia ndio mnaongea hapo, nyinyi wenyewe mnaongea hapa na nyinyi wenyewe ndio mnahangaika tu. Mimi maneno ya Raila na chama yake ya ODM wakimwambia afukuze watu, kwanza hata angefanya vizuri angeanza na Babu Owino amfukuze. Akitoka hapo ndio afukuze huyu, afukuze Sifuna. Na Sifuna mimi nasema Sifuna vile ametishiwa hivyo anaenda kuingia kwa serikali juu hiyo serikali ndio yenye Raila yako. Watu wa ODM, mimi nawaambia tu hivi. Kaeni na chama yenu. Kaeni tu na chama yenu. Na hii itakuja tu kuisha tu. Sasa hivi mnasikianga wapi Jubilee, Jubilee, Jubilee? Sasa hii imebaki ni UDA, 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 UDA. Na hiyo ODM, huyu mzee vile anaenda, hakuna mtu atamanage hiyo chama. Juu mwenye alikuwa na manage hiyo chama alikuwa huyu mzee. Alikuwa anajua vile ana broke pesa kwa serikali. Asante. Tunaisi.